Kwa kile kitu ambacho kilituleta. Kama mnatizama nyuma ya mgongo wetu, bango linajieleza kitu ambacho kilituleta hapa ni kuhusu utambulisho wa album ya Conquête 667. Na kama tulivyoongea mwanzo, albumu hiyo imetengenezwa hapa pa Uvira kwenye studio za Sage Record. Kila kitu ambacho kimo ndani ya hiyo albumu ni katika studio za Sage Record. Na albumu ina takriban nyimbo 13 ambazo ziko ndani ya albumu, na vile vile albumu inatarajiwa kutoka mwezi wa 7 tariki 6. Kwa hiyo kinachofuata hapa zaidi ni maswali kuhusu kitu ambacho kilituleta. Watangazaji, nakaribisha kwa maswali, na kama kuna mengine Achillian ataongeza, anaweza kaongeza kabla ya maswali. Lakini kama hakuna, mnakaribisha kwa maswali.
Hapa kila mtangazaji anatakiwa kuuliza maswali. Hii albamu iko mysterious sana, kila mtu yuko anajiquestionner juu ya vyote na vyote. Nitapenda mashabiki zetu wa mtaani, mitandaoni, waliopo makanisani na misikitini waelewe kwamba kuna kitu ambacho walikuwa waelewi, ila wakaelewa kupitia nyinyi ambao ni masikio pia ni midomo ya mashabiki. Feel free, feel free. We need your questions.
Okay, shukran sana kwa kuweza kutupatia nafasi ya kuuliza maswali na tunasema big up sana kwa Sage Music kwa kitu ambacho mmekifanya. Firstly, tutakuwa tunahitaji kujua kitu kimoja ambacho huenda inaweza kuwa mashabiki na wadau wa muziki kupenda kufahamu zaidi. Tunaweza penda kwanza tujue kitu cha kwanza kabisa kama kufungua mlango. Conquête 667. Ulitaka kutumaanishia nini katika burudani ya muziki wa Uvira? Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia swali la pili, Conquête ilikuja wakati suni tu, kuna takriban kama siku chache zilizopita kuna msanii ambaye aliachia albamu yake ambaye ni Belami, lakini pia Achillian akiwa kama ni rafiki yake na Belami aye mwanamuziki mwenzie amekuja naye anatarajia kuachia albamu yake ambayo inaitwa Conquête 667. Kwa hizo swali mbili, kabla tujaendelea kwa wengine, ningependa uweze kutufafanulia tuweze kuelewa kipi hasa kinachoendelea na plani ni zipi ambazo ulikuwa umeziplani hasa kwa kutaka kuachia albamu yako kwa hizi siku ambazo tunazikaribia hapa karibuni, lakini pia kujua maana wa Conquête 667.
Kwa niaba ya Nguvu za Uvira Night Kali, nashukuru kwa hiyo question très basique, très fondamentale. Oh, Conquête sio album tu, Conquête ni revolte. Kwa nini hiyo revolte nimepatia jina ya Conquête? Kwanza nitaanza kwa nini ni revolte. Kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimepewa sapoti, nimekubalika. Kabla sijajikubali, mimi nimeanza kuwa shabiki yangu apres kuona support ya Wambindo, ya Wajafarai na wengine watangazaji ambao walikuwa wanawekeza nguvu sana, na pia ndugu zangu ambao walikuwa wananisupport ambao ni wasanii. Abdulaziz alikuwa msanii mkubwa wa Wanaume Kamili, Jafar pia najua. Imagine sasa unasapotiwa na wasanii, inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho unacho ni tofauti. Sasa hiyo support niona kwamba ni hafifu pale ambapo tuna vipaji vikubwa ambavyo havifiki sehemu. Inawezekana muterme ya demografi tuko bakidogo Kubukavu, Goma na Kalemie. Pale ndipo inaweza kupelekea msanii wa kijijini kuvuma mjini ni vigumu sana, ila tumshukuru Mungu kwa sababu mimi ni miongoni mwa ambao nilipora tuzo nyingi sana za Bukavu, Goma, Burundi ni kupitia sapoti zenu. Sasa nikaona kwamba hiyo nguvu sio haifai kutokana na area ya Kivu ambayo iko domine na comedy. Tukiangalia ba sanii ambao balifanya area ya Kivu ikuwe area mkubwa ni ba comedian bote, inapelekea kwamba ba artiste wenye biko bakubwa Kivu bote washakaanza kuwa vaccine na kufanya nyimbo za komedi, wakati mimi na ladha ya nyimbo ambayo naweza kapenda ifike sehemu yoyote, nikasema no, hii naomba niipatie ingine sasa yenye itakuwa rebellion.
Sitakuja tena kwa hiyo kukua kondoo, nisijifanye tena kujitangaza, kutokujikubali. Wacha nionyeshe watu kwamba I know something, najielewa, nina kitu kikubwa ambacho ni faida, na hichi kitu kikubwa inaomba kikuwe consommé par force. Oui, faut une dictature. Pourquoi mnasapoti mziki ambao hauna maana? Nikisema maana namaanisha maadili. Culture zetu zishakuwa bafouées parce que tunapenda iko terre à terre. Bon, sisi siko hapa juu ni tema muziki, mais ndio hivyo. Na kuhusu